Taasisi za dini, Kanisa Katoliki likiwemo, linafanya kazi kubwa sana nchi hii, kazi ya kuunga mkono jitihada za serikali toka awamu ya kwanza ya utawala wa nchi hii, awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hadi sasa awamu ya sita. Kanisa Katoliki halijachoka kutoa huduma na wamejikita kwenye afya. Naona hospitali kubwa mpaka imepata hadhi kuwa ngazi ya rufaa mkoa, na kwa namna inavyoendelea hii itakwenda itakuwa ya kanda ya pili ikiunganisha na ile ya kule Mbeya ili kutoa huduma za karibu. Kwa hivyo, Baba Askofu, mimi nakuombea sana. Mnachokifanya sasa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa kwenye utoaji wa huduma za afya imefanywa na serikali ya awamu ya sita, na Kanisa Katoliki linaendelea kutuunga mkono serikali katika kuwafikia wananchi wenye uhitaji wa afya. Moja kati ya takwa la rais wetu Dr. Samia, anataka kuona Watanzania wanapata huduma za afya kutoka huduma ya awali ya zahanati huko huko waliko vijijini, lakini wapate pia huduma za vituo vya afya ambayo ni rufaa ya zahanati maeneo ya kimkakati walivyoandaliwa. Tuna hospitali za kila halmashauri, kila halmashauri imejengwa hospitali na kazi inaendelea. Kila halmashauri itapata hospitali yake. Zamani tulikuwa na hospitali za wilaya, lakini tuna wilaya zenye halmashauri zaidi ya moja. Halmashauri au wilaya ilikuwa na halmashauri zaidi ya moja na ilikuwa na hospitali ya wilaya. Sasa hospitali hiyo itakuwa ya halmashauri hiyo iliyokuwa ndani ya hospitali hiyo, lakini halmashauri inayobaki itajengwa hospitali ya wilaya. Tosamaganga leo inapata heshima na hadhi kwa huduma zake kuwa hospitali ya rufaa. Kwa hiyo mkoa wa Iringa mna hospitali mbili za rufaa za mkoa ambazo zinatoa huduma. Hongera sana, mjipigie makofi wana Iringa kwa sababu hatua hii ni mkubwa na ni muhimu.